Hello guys, welcome back to our another episode. Ikiwa ni vipaji na sanaa, nimepata fursa ya kutana na vijana chipukizi wa soka wa K.Y.S.A Academy ambao wapo hapa na mimi. Tutakuwa tunapiga story nao watuambie progress inakuwaje na wanapitia changamoto gani. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Miriam.
Miriam, labda unacheza nambari ngapi uwanjani?
Namba 10.
Unacheza namba 10. Labda namba 10 unamjua Lionel Messi?
Eh.
Messi anachezea wapi?
Tamiani.
Inter Miami. Labda Wairimu, mnapitia changamoto gani kama wachezaji wachanga ambao mnachipukia mnapofanya mazoezi yenu?
Uwanja yetu imejaa vumbi. Sasa nguo zetu zinaenda zimechafuka. Mawe tunaanguka, tunaumia na mmoja wetu alivunjika mkono juu ya vile alianguka.
Labda Wairimu, nikiuliza tu unataka unaweza mwambiaje yule mtu ambaye yuko pale nje ambaye unataka akuja awe mfadhili ambaye ama unataka akuja wa sponsor?
Tumemkaribisha akuje.
Nimeshukuru sana. Haraka tu pesi niongee na nahodha wa timu hii ya vijana ambaye kijana barubaru, mara ya mwisho tumekutana na yeye akaniambia yeye shabiki wa Manchester City kama sijakosea, na Manchester City wakaishia kuchukua ubingwa. Vipi bro?
Poa.
Mara ya mwisho tulikutana ulisema Man City wachukue ligi bana, na wakachukua.
Eh.
Alafu inakuwaje sasa?
Tunachukua hata hii season.
Hii season umechukua? Muoni Arsenal, Chelsea, Luton ikiwazuia?
Hatuwezi.
Hawezi. Labda niulizaje mtu wangu, unaitwa nani mwanzo?
Peter Mwangi.
Peter Mwangi, wewe ndio nahodha wa vijana hawa chipukizi. Labda niulize Peter Mwangi, mmepiga yani what have you made? What progress have you made? Mmepiga hatua gani kama mara ya mwisho tulikutana nyinyi mlikuwa na changamoto mingi. Labda saa hii mmenunua nini na mko na nini sasa hivi?
Sasa tuko na cones zingine, ball na bib. Na tunaendelea vizuri.
Labda Mwangi, nikiuliza tu, kuna mtu pale nje ambaye anataka kuja kuwa support, unaweza mwambiaje?
Naweza mwambia akuje. Tumemkaribisha, Kenya anaweza pata hadi kani kadogo, hadi kani viatu mbili akuje atusaidie ama zenye anaweza pata.
Mwangi, nimeona kwamba hivi majuzi tumeona shule za michezo za shule ya upili zimeisha na tumemwona kijana chipukizi Adrian Kibet ameenda Hispania. Labda pia Mwangi tumuone miaka zijazo kama Mwangi pia naye akipanda akisafiri ndege akienda Spain.
Eh.
Labda unafanya nini hivi angalau kuhakikisha ndoto yake imetimia?
Ku discipline na kutia bidii, na kutrain na kusikiza kenye kocha anasema.
Labda Mwangi, mtoto wa darasa la ngapi?
8.
Darasa la 8. Mwaka huu unafanya mtihani wa kitaifa?
Eh.
Kila laheri.
Yes.
Mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na vijana hawa chipukizi ambao wapo hapa. Ni vijana ambao wanachipukia, wanapiga soka safi sana. Labda tu nikizungumza na kijana mmoja ambaye nitamtafuta, amevalia jezi ya timu ya Manchester United. Vipi bro?
Mzuri.
Shabiki wa timu gani?
Man U.
Man U. Timu kubwa. Labda nikuulize bro, vipi labda unacheza namba ngapi?
Namba 8.
Mimi nataka tu ambie mtu ambaye yuko pale nje ambaye unataka kuja kusaidia, unamwambiaje?
Akuje tutengenezee kiwanja na hata kama atapata mipira kitu tu itatusaidia, tutafurahi.
Mtafurahi. Nimeshukuru sana. Sasa Manchester United unaona akimaliza namba ngapi?
1.
Namba 1. Sawa sawa.
Asante.
Mtazamaji wa idhaa ya Keverenge Media, nimekuwa nikipiga gumzo na hawa vijana, lakini muda si mrefu baada ya haya mapumziko nitakuwa pia napiga gumzo na mkufunzi ambaye naibu mkufunzi wa timu hii ya K.Y.S.A Academy, pia naye atuambie wamepiga progress gani kama makocha na pia vile kama vijana hawa. Hapa nilipo sina la ziada, tupatane kwenye sehemu ya pili ya kitengo chetu cha vipaji na sanaa. Vipi coaches?
Salama.
Mara ya mwisho tumekutana umeniambia kwamba mpo na changamoto mingi sana kama vijana hawa chipukizi. Labda tunavyoongea sasa hivi, labda mmepiga progress gani?
Okay. Challenges zilikuwa mob, but at the moment we got some friends wenye at least walitusaidia some balls, cones, bibs. Yeah.
Labda coaches, niulize tu, kuna hili shindano ambalo linaendelea la Chapa Dimba, labda una wazo la kurejista vijana ndani ya Chapa Dimba?
At the moment no, because my kids are underage. Yeah.
Oh, they are underage, but ama ni swala ambao utawazia hapo mbeleni?
Okay. Maybe. Yeah.
Nimeshukuru sana coaches. Labda tu pia bado kuna mtu ambaye anataka kusikia kutoka kwa coaches, anataka kusikia kwamba labda anataka kuleta ufadhili ambao nini, wewe unaweza mwambia yule mtu ambaye yuko pale nje ukitazama tu ile kamera?
Okay, kwa sasa mi kitu naomba at least the county government, I still insist on the pitch. Yeah, most of our kids wana get hurt tukitrain. So mi naomba tu county government kama wanaweza chip in wakuja watutengeneze ground tafadhali. Yeah.
Nimeshukuru sana coaches. Tutapatana tena upande mwingine, siku nyingine utuambie labda progress ni ipi. Nashukuru sana kila mara kuzungumza na wewe. Mtazamaji wa idhaa ya Keverenge Media, tumefika tamati mwa kipindi chetu cha vipaji na sanaa ambapo nimekuwa nikizungumza na vijana hawa K.Y.S.A. Hapa nilipo na kuambia tu unaweza kulike au kufollow mitandao yetu ya kijamii @KeverengeMedia. Vile vile unaweza una subscribe YouTube kama Keverenge Media, ubonyeze kengele angalau uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kadri zinapochipuka. Hapa nilipo sina la ziada ila tunaregesha kwako studio.